Wa sahibun alladhi khassathu, na yule mtu ambaye kamhusisha katika mambo yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo gani hayo? Tutaje katika Suratu Furqan, tuyasikie mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza vizuri. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hawa ni waja wa Allah, hawa sio sahibu alquran, lakini hizi sifa ni waja wa Allah, amewaegemeza kwake. Wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana isrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. Hawa waja wa Allah. Hapa ukisikiliza hizi aya hukuti mahala ambapo labda wanaisoma Qur'ani, la, hukuti mahala wanaisoma Qur'ani. Utakuta mahala pametajwa walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Zinaposomwa au kutajwa aya za Mwenyezi Mungu hawasomi wao, bali inaposomwa wao wanaisikia. Lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawakimbii wakafunga masikio yao wakafumba macho yao, la. Umeona, hawa ndio waja wa Allah. Kwa lillahi rajulani, Mwenyezi Mungu ana watu wawili tu, sahibul Quran, sahibun alladhi khassathu. Ukitaka kuwajua sahibun alladhi khassathu, hapa katika Ibadur Rahman ukisoma utakuta wanatembea katika ardhi hauna, wakihutubiana na watu, wanahutubiana salama, usiku wanasimama kwa ajili ya Allah, wanasema Allah tuokoe na moto wa Jahannam, moto wako adhabu yake ni inaumiza sana. Wakitoa wakilisha, basi huwa wanalisha mutawassit, wakana baina dhalika qawama, hawamuombi Allah, hawamuombi asiyekuwa Allah, hawaui nafsi, hawazini. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayekwenda kinyume hivi atakutana na mambo mazito. Yudha'afu Allahu yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyamah yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila. Aya imeendelea, walladhina la yashhaduna az-zur, hawashuhudii, hawaendi kutizama mambo ya kila ghawat, mambo ya upuuzi, hawana time nayo. Wa idha marru billaghwi marru kirama, kwenye mambo ya kipuuzi puuzi wao wanapita haraka haraka, hawashuhudii shahada za uongo.
Wala hawaendi katika sehemu zilizokuwa ambazo kuna mambo ya kipuzi puzi. Zikisomwa aya za Mwenyezi Mungu hawakimbii wala hawafumbi masikio yao au kuziba macho yao. Wanasimamisha mikono yao wakasema, yaquluna rabbana hab lana min azwajina, Allah hab lana min azwajina, tupende sisi au tudumishie sisi mapenzi, tumiminizie sisi mapenzi kwa wake zetu na watoto zetu, wafanye wao kuwa qurrata ayun, iwe kitulizo cha macho yetu. Waj'alna lilmuttaqina imama, tufanye kwa wacha Mungu kuwa ni sehemu ya maimamu. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, hukuti sehemu kwamba wamesoma Qur'ani. Sahibun alladhi khassathu. Sasa hebu jiandae wewe, kama umekosekana kwenye sahibul Qur'an, basi upatikane kwenye sahibun alladhi khassathu, wale ambao watakuwa wamehusishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah akasema hawa ni waja wangu, ibadur rahman, waja wa Allah mwingi wa rehma, ndio watu wake hawa. Watukufu wa Islam, tuisome Qur'an. Iqra'ul Qur'ana fi baitikum, isomeni sana Qur'ani katika nyumba zenu. Iqra'ul Qur'ana fi buyutikum, nyumba zenu msiziweke tu kama mabomwa. Iqra'ul Qur'ana fi buyutikum, isomeni sana Qur'ani katika nyumba zenu. Fa innal baita alladhi la yaqra'u fihi alquran, nyumba ambayo haisomwi ndani yake Qur'ani, Mtume anasema kathratu sharruhu qillatu khairuhu, nyumba hiyo ina shari nyingi, khairi zake kidogo. Watu hawaoni baraka za nyumba. Kimepatikana leo, kesho kimeisha. Mtu kaja na polo la mihogo kilo 5, anakuja kuambulia, hajatumia katika Ramadhani 2, Ramadhani moja mwenyewe kasa, hili bwana Ramadhani 5 hili, kumbe anakwenda kutumia Ramadhani 2 tu. Hakuna baraka. Kinachopatikana katika mali kinapotea. Watoto wanaopatikana wanapatikana sio wazuri. Iqra'ul Qur'ana fi buyutikum, na Mtume anasema allimu auladakum ala thalathi khisali, watoto wafunzeni mambo makuu matatu, wadumu katika matatu haya: hubbi nabiyikum, wampende mtume wenu, wa hubbi ahli baitihi, wa wapende watu nyumbani kwa mtume, wa qira'atum Qur'an, na waisome Qur'an. Fa inna hamalata alqur'ana fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu, asomaye Qur'ani atakuwa katika kivuli siku ya Kiyama, hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mtoto alazimishwe kuisoma Qur'ani, apendezeshwe ile Qur'ani, imwingie katika moyo wake kabla ya mambo mengine. Mimi nashangaa sana kuwaona watoto wadogo hata umri wa miaka 2 hajafika anapelekwa sijui kindergarten akalelewe kule, hasikilizishwi maneno ya Qur'ani, hasikilizishwi, hasogezeshwi Qur'ani mbele yake, akaipenda Qur'ani kabla ya kupenda mambo mengine. Unafikiri baadaye mtoto huyu kuja kumwambia isome Qur'ani atakubali? Daktari analetewa mgonjwa, mgonjwa yuwaumwa kweli kweli, hali yake taabani mgonjwa yule, mpaka daktari akamwambia kutokamana na maradhi ulionayo, hebu soma Ayatul Kursiyu au soma suratu Yasin, huenda ukafa wewe. Yule bwana akamwambia, wallahi mimi sijawahi kuisikia kabisa hiyo Ayatul Kursiyu wala suratu Yasin, ndio kitu gani? Akamwambia, kwani wewe nani? Akamwambia, mimi naitwa fulani. Mbona mtoto wa Kiislamu huijui Qur'ani? Akamwambia, mimi sijui Qur'ani. Daktari akamwambia, basi ajabu kweli kweli, wewe umesoma mambo ya dunia. Akamwambia, nimesoma mpaka nimemaliza mimi mambo yote, PhD, doctor na mambo mengine nimemaliza. Daktari akamwambia, basi umekoseshwa fadhila wewe na mzee wako, umekoseshwa fadhila, hakukusomesha Qur'ani mzee wako, atakuwa masulia kwa Mwenyezi Mungu. Mtoto yule akachukua karatasi akaiandika, akamwambia, babangu, umenisomesha mambo mengi sana, umenifikisha katika mustawiyati mukhtalifat, katika level mbalimbali za kidunia nimefika, nimesoma makaratasi mingi, nimewania, lakini karatasi za Qur'ani sikuzishika wala sizitambui wala sizijui, hukunifanya nikawa na imani ya ajabu ya ewe baba yangu, wallahi nakwenda kukushtaki kwa Allah. Mtoto yule akafariki, kaacha barua iende kwa baba yake. Unafikiri baba yule atakuwa salama mbele ya Allah? Atakuwa salama mbele ya Allah? Na Mtume anasema hawa watu wana imani ya ajabu kweli kweli. Ni kina nani wenye imani ya ajabu? Aliwauliza masahaba zake, ayul iman ajab, niambieni masahaba wangu, imani ya ajabu ndo ipi? Qalu imanul malaika, masahaba akasema imani za malaika ndo imani za maajabu. Mtume akasema almalaikatu inda rabbihim falima la yu'minuna bihi, malaika wako kwa Mola wao wanakosa vipi imani ya kumwamini Allah? Vipi watakosa kumwamini waliokuwa naye? Vipi watakosa? Akasema Mtume, ayul iman ajab, niambieni imani ya ajabu ni ipi? Wakasema imanul anbiya, imani za mitume. Mtume akasema al anbiya yuha ilayhim falima la yu'minuna bi, hawa mitume wanapewa wahi na Mwenyezi Mungu, wanakosa vipi imani ya kumwamini Allah? Ayul iman ajab, niambieni imani ya ajabu ndio ipi? Wakasema imanuna ya Rasulullah, Imani zetu sisi masahaba tuna imani za ajabu sana. Mtume akamwambia ana fikum, mimi niko na nyinyi, falima la tu'minuna bi, mnakosa vipi imani ya kuniamini mimi? Wale masahaba akasema sisi hatujui tena imani ya ajabu ndio ipi. Mtume akasema al-imanu a'jab ya'tuna aqwaman min ba'di yajiduna kitaban fi waraqin thumma yu'minuna bi. Imani ya ajabu ni imani ya wale watakaokuja baada yangu mimi, watakikuta kitabu, yani Qur'an imeandaliwa kwenye sahifa, kwenye karatasi, thumma yu'minuna bihi, kisha wanaamini kile kilichomo ndani ya zile karatasi. Hawa watu wana imani za maajabu, hawajaniona lakini wanaamini kilichomo ndani ya yale makaratasi, wana imani ya ajabu. Mtoto anamwambia baba, hujanipa imani ya ajabu, utakuwa masulia kesho kiyama kwa jambo hili. Kwa nini ukinisomesha Qur'ani? Na Mtume anasema wazee wawili wenye kuwasomesha watoto wao Qur'ani, yu'ta alaihima tajan yawma alqiyama dawuhu kadhawi shamsi fi dunya. Wazee wenye kuwasomesha watoto wao Qur'ani duniani, kesho kiyama watakwenda kuvishwa mataji yanavong'ara mataji hayo kama vile linavong'ara dunia. Idha tala'at ash-shamsu lam yubdi minhunna kawkaba, likichomoza jua hakuna nyota inabakia, hakuna kingine kinamulika ulimwengu. Hasa anasema kwamba dhauhu kadhaui shamsu fi dunya, linavong'ara taji hilo kama linavong'ara jua duniani, kama linavong'ara jua duniani. Subhanallah. Limadha ya Rab? Kwa sababu nyinyi mmewasomesha watoto wenu Qur'ani, hata kama ni mmoja, mmemsomesha mtoto wenu Qur'ani. Kwa kitendo hicho leo fadhila zake muzione, kwa sababu mmefanya jambo kubwa. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu anaisoma Qur'ani kisha akaisomesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa mara kadhaa, mara nyingi. Hakikisha unamaliza Ramadhani na wewe umemaliza kuimaliza msafu mzima juzu 30. Hukuenda mbali, basi ufike at least juzu 15. Umemaliza Ramadhani una juzuu nyingi. Uoneshe utofauti baina ya miezi mingine na mwezi huu. Miezi mingine unasoma Qur'ani mara mbili, mara moja, au huisomi kabisa. Basi at least katika mwezi huu wa Ramadhani hebu isome sana Qur'ani, ili Qur'ani ikupende wewe kabla wewe kuipenda Qur'ani. Hapo itajionyesha mapenzi yake tu Qur'ani. Utaikuta Qur'ani inahitajika, inakuwa rataba laini katika kinywa chako. Allah anausalihisha, anautengeneza ulimi wako kutokamana na kusoma kwako Qur'ani. Watukufu wa Islam, tukutane tena katika wiki inayofuata Jumamosi biidhnillah, tuendelee na darsa zetu hizi hizi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadan insha Allah. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah wa qdi jami'i hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا مع القوم الكافرين. ربنا إننا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من هوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نشهد أن لا